BonaTV exclusive interview kubwa kubwa zote kupitia hapa. Tuko na Kassim Mganga, tajiri wa mapenzi kutoka Tanga. Ni aje?
Naam, kheri sana.
Asalamu alaikum.
Salama.
Shia koti kubwa kanzu.
Ah, ndio utaratibu wangu. Naam.
Bana Kasimu, kwanza tuizungumzie show ya tarehe 14, siku ya wapenda nao. Yaani kama ulivyosema kwamba haiwezi kuja Valentine Day bwana wewe kwenye show anakosaje Kassim Mganga? Yaani una uhakika kabisa wa mashavu. Umejipangaje?
Niko vizuri as usual. Watu wanaojua kazi zangu na performance za Kassim Mganga ambao wametokea kwenye matukio yangu ya live wanajua. Kwa hiyo niko vizuri sana, nimejipanga na nikitoka hapa na kwenda sasa kumaliza mazoezi ya mwisho leo. Yes.
Bana Kasimu, wakati napita picha nikakutana na Zafarani kule Instagram. Zafarani, jina lenyewe tu la kipwani. Mimi binafsi Zafarani, sijui ni nyekundu ile ya kuchorea. Zafarani kwanza ni nini?
Zafarani ni ua. Yaani kiujumla kwenye wimbo nimemzungumzia mwanamke mzuri ambaye nimemweka kwenye pambo la aina ya ua la saffron. Yes, ambayo Kiswahili ni zafarani. Ushawahi kumzungumzia mpenzi wako katika image fulani, kumfananisha na malaika, fananisha na unajua. Yeah, kwa hiyo mimi nimechukua mfanano wa ua zuri lenye muonekano mzuri na harufu nzuri. Yes, zafarani. Yeah.
Bila shaka wale watu wa mambo fulani yale tutakuwa tumekongeka nyoyo zetu. Lakini pia nizungumzie harusi yangu ile. Ili trend kwamba Kasimu kaongeza sijui mke wa pili, alafu baadaye tukaona harusi yangu ngoma. Sasa sijaelewa ilikuwa ni project ama ilikuwa ni harusi kweli, alafu ngoma ukamzaidia wife wako.
Oh, yeah, harusi yangu ni wimbo ambao ulikuwa ni kama zawadi ya mke wangu. Yes, na video kwa ujumla ambayo yote watu wameiona ni ilikuwa tukio langu la harusi. Yes, kwa kiujumla harusi yangu ni kitu ambacho kilikuwa kipo, yani reality kuanzia kwenye audio mpaka video. Yeah.
Kweli umefanya sunna pili.
Yeah, nimeoa. No, mke mmoja. Yeah.
Okay. Kasimu kwenye mahaba, yani kwenye mahaba Kasimu bwana, kwenye mahaba ni mahaba, mahaba. Lakini pia yani kuna misemo ambayo inasemekana kwamba ni kuja vizazi vipya vya kwenye mahaba kama kidogo vimekuwa vikubwa yani zaidi juu yao kuliko wakongwe. Yani unakubaliana na kauli hii ambayo watu wanaendelea kuizungumza?
Kwa maana gani? Yani swali lako bado halijaeleweka.
Yani kuja vizazi vipya ambavyo vinafanya mapenzi, ngoma za mapenzi. Yani wamekuwa yani kama wamewafunika hata wakubwa wao. Sio kwamba wakubwa wafanye vizuri, wanafanya vizuri, lakini kama wamekuja na nguvu zaidi.
Wewe unaamini mtoto, yani mapenzi ya mtoto anaweza kufunika mapenzi ya baba?
Haiwezekani.
Hawezi. Kwa hiyo tunawapongeza of course, wadogo zetu wanafanya vizuri na wanachokifanya ni wanafanya muendelezo ambao hata sisi kimsingi pia tulikuta vile vile tulifanya muendelezo. Kwa hiyo nao wanakuja wanafanya muendelezo, na kuna wengine watakuja pia watafanya muendelezo wao ambao wanafanya muendelezo pia.
Kuna story niliwahi kuisikia, sina uhakika, wewe ndio utaiweka sawa. Nilisikia wakati Mbosso anaanza baadhi ya ngoma uliwahi kumwandikia, sijui ulirekebisha, sijui, yani sielewi, wewe ndio utaweka sawa. Ni kweli?
Aulizwe Mbosso. Aulizwe Mbosso.
Nikikutana na Mbosso nitamuuliza, lakini leo nimekutana na wewe, nataka kusikia kwa upande wako.
Ya, ndo nasema aulizwe.
Nikikutana naye nitamuuliza. Lakini leo niko na wewe. Mimi nataka nipate uhakika kutoka kwako. Sina uhakika na hilo, nimesikia.
Mimi hakuna mwanamuziki ambaye hajawahi kupita katika mikono yangu. Yaani marafiki wangu wanamuziki ambao sio marafiki wengi wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo pengine labda sio mimi peke yangu pia ambaye ninayapitia hayo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina msaada kwa watu wengi. Yaani kushirikiana na mtu kuweza kuweka jambo likawa sawa, kupeana mawazo, nafikiri sio kitu kibaya sana.
Kwenye mapenzi.
Yeah.
Kwenye mapenzi Kasimu ni legend kabisa, legend. Yani wewe ni huko kule. Ila sasa hivi vijana ambao wanafanya mapenzi kuna Marioo, Mbosso, Aslay. Yani wapo wengi labda na wote wanafanya vizuri. Lakini na naamini unafurahi kuwakilisha yale mapenzi. Labda kati yao ambao unaona yes. Yani huyu. Yani hata siku mimi nimesema bwana Kasimu nimeacha muziki. Basi huyu bwana ataweza kuipeperusha bendera kama ya Kasimu. Ni nani?
Kuziba pengo la mtu ni ngumu sana.
Tu bendera hawezi kuziba, ni kupeperusha, ni labda kama tunapata la
Bendera inapeperushwa na mpaka sasa, hata kabla Kassim hajakaa pembeni ya muziki au hajaacha muziki, na ni kitu ambacho pia hakitarajii kutokea kwangu kuacha muziki au kukaa pembeni ya muziki. Mimi nitaimba mpaka nakaa kwenye kiti. Lakini nafurahi wadogo zangu wanafanya vizuri, kina Ned Music, kina Mbosso, Lava Lava, Marioo zaidi. Yeah, wanafanya vizuri sana, nashukuru na tunawasupport na tuko nao. Yeah.
labda Kassim, chochote cha kumaliza kwa mashabiki zako, wale ambao wanapenda muziki wa Kassim na wale ambao unatamani wafike tarehe 14, una kipi cha kuambia?
Kwanza nashukuru mashabiki kwa kuendelea kunisupport, kunipa support. Kusema kweli nimekuwa nina nafasi ya kipekee sana kwa mashabiki. Ni mtu ambaye nimetoka mbali kidogo na mziki, lakini ukiniangalia ni kama wa jana, au ukisikia nyimbo zangu ni kama zimetoka jana. Lakini yote ni kwa sababu ya love ya mashabiki, kukuamini na mimi pia kujiaminisha, lakini ubora wa kazi pia. Nashukuru kwa support. Album yangu inakuja mwaka huu. Lakini waendelea kusupport kwa new release ambazo zimetoka, harusi yangu pamoja na Zafarani ambazo ziko YouTube kwenye channel yangu Kassim Mganga. Na kikubwa tarehe 14 watu wajitokeze kwa wingi na wakaribisha sana. Siku ya wapenda nao, siku ya mahaba, siku ya Valentine. Hii ni siku ambayo tunakutana marafiki, wapenzi kwa ajili ya kuweza kuhitimisha hii siku maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wapendanao. Nawakaribisha kwenye hoteli ya Seacliff, Masaki Oyster Bay kwa kiingilio cha 50,000 regular, lakini 100,000 kwa VIP. Muziki itapigwa live, wanamuziki tuko wa kushiba kidogo. Kwa hiyo watu waje tu enjoy, tule, tunywe, tusilewe, lakini tulewe muziki. Yeah.
Dada zetu DM wanalia sana kukitoka ngoma tu kama hivi Zafarani nilivyolalamika kule, nasikia DM ipi wanalia. Wanalalamika.
No, mashabiki kuja DM ni kawaida kwa sababu shabiki hawezi kukupata. Lakini hizi platform, mitandao kama hivi imetuweka karibu na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki, mtu anapokuja DM sidhani kama mtu anakuja kwa nia mbaya, mtu anakuja vizuri. Of course changamoto zipo kawaida, lakini mtu anakuja vizuri na kuomba na nini, bana kuna wimbo fulani naomba hivi kile, ama bana hapo. It's all about ile, ni kama yani msanii lazima ujenge familia na mashabiki ili uweze kujikosoa, kukosolewa, uweze kujua uko wapi na unakwenda wapi.
Thanks kwa time yako.
Asante sana.